Pendo na wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Aidan Sylvester Kadudu, ni paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Patrick jimboni Morogoro. Napenda kuwakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 13 hadi ya 16, na somo la pili, somo la Injili, linatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 15. Karibuni katika tafakari hii. Mpendwa, katika Injili hii ya mfano wa mpanzi ambao Bwana wetu Yesu Kristo anaitoa, anatupa wazo kuu akionyesha malengo ya mkulima ni kupata matunda bora kutoka katika udongo ulio mzuri. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha na anawafundisha makutano kwa mifano mingi, lakini anafafanua mfano huu wa mpanzi akitaka makutano aweze kutambua thamani walionayo mbele ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni kuzaa matunda bora kama udongo mzuri, kama mkulima anavyotegemea pale ambapo anapanda mbegu katika shamba, akitazamia kuweza kupata mazao yaliyo bora. Na ndio maana kabla ya kupanda anaandaa kwanza shamba. Mpendwa, pengine tujiulize kiini na maana halisi ya mfano huu katika maisha yetu sisi ambao ujumbe huu unatuhusu. Kwanza, shamba ni nini? Au shamba ni nani? Na mpanzi ni nani? Mbegu ni nani? Lakini na udongo ni nani? Bwana wetu Yesu Kristo anaweka wazi majibu ya maswali yetu ambayo tunajiuliza, na anatoa fafanuzi iliyo nzuri. Anaonyesha kuwa shamba ndio ulimwengu huu, lakini mpanzi ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye anapanda mbegu la neno la Mwenyezi Mungu, na udongo ndio wanadamu ambao Kristo anapanda neno la Mwenyezi Mungu. Alipanda mbegu iliyo njema, yaani neno la Mungu kati ya watu. Mpendwa, shamba hili ni sisi katika maisha yetu ya kila siku, na mbegu ni neno la Mungu. Ndugu zangu, hakuna mkulima ambaye anapanda mbegu sehemu mbaya, sehemu ambayo anaona kabisa haifai. Anapanda sehemu iliyo nzuri ili aweze kupata mazao yaliyo mazuri. Mkulima mzuri anaandaa shamba kisha anaenda kupanda. Na ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Kwanza alituandaa, na baada ya kutuandaa akapanda neno ndani yetu. Mpendwa, sisi ni mbegu, sisi ni udongo, lakini pia sisi ni wapanzi, sisi ni wapandaji. Kama mbegu lazima tuzae matunda mema na mazuri. Ili tuzae matunda mema lazima tujiweke katika udongo ulio mzuri, lakini lazima tupate wapandaji walio wazuri, wale ambao wanatuelezea, wale ambao wanatuonyesha njia, wale ambao wanatufafanulia mambo mbalimbali. Hao ndio wanaotupandia mbegu iliyo nzuri katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Pia kama udongo, lazima tuwe udongo ulio mzuri ambao mbegu inaweza ikamea na kuzaa vizuri. Sisi ni wapandaji, tunapaswa kupanda mbegu iliyo nzuri, mbegu inayofaa. Ndugu zangu, fikiria mzazi ambaye unataka mtoto wako aweze kuwa na maisha mazuri, aweze kusoma vizuri, lakini aweze kuwa na tabia nzuri. Hiyo hauwezi kuitengeneza akikua. Lazima uitengeneze akiwa bado mdogo.
Mzazi, kama unataka kuwa na mtoto mwema mwenye tabia nzuri, wewe ndio wa kupanda mbegu iliyo nzuri. Unapanda mbegu ndani yake, lakini lazima uandae hilo shamba, lazima umuandae huyo mtoto, uandae sehemu ya kuweza kupanda hiyo mbegu. Tunaweza kujitahidi kupanda mbegu, lakini je, tumeandaa shamba lililo zuri? Tumeandaa hao ambao tunaenda kupanda mbegu kwao? Tumewaandaa hao ambao tunaenda kuwapelekea ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Lazima tuwaandae vizuri. Ndio maana katika maisha yetu, katika kanisa, tunaona kabla ya watu kuweza kupokea masakramenti mbalimbali, lazima tuwaandae ili waweze kuelewa ni kitu gani ambacho wanakipokea na kina faida gani katika maisha yao. Pasipo kuwaandaa ni sawa na kupanda mbegu katika jiwe ambayo haiwezi kuzaa matunda ya aina yoyote, hata mbegu haiwezi kuota. Kumbe tunapaswa sisi ambao tunayo majukumu mbalimbali katika kanisa ya kuandaa watu, makatekista, walimu mbalimbali, kuweza kuandaa, na hivyo tunaandaa shamba lililo zuri ambalo mbegu ikija itaota vizuri. Tusiwe watu wa kulaumu baadaye, mbona watoto hawa wa siku hizi hawasikii, tunawapa majina mbalimbali. Lakini wakati huo tujiulize, je, tuliwaandaa vizuri? Tuliandaa shamba lililo vizuri ambalo mbegu ikija itaota vizuri? Kama tunaandaa, kama tunataka kupanda kwenye jiwe, basi tujue hiyo mbegu haitaota. Tunaona mbegu katika udongo mzuri jinsi inavyokidhi kiu ya mpanzi kwa kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Na hayo ndio mategemeo ya kila mmoja ambaye anapanda kitu. Nasi ambao tunapelekewa neno la Mwenyezi Mungu, lakini nasi ambao tunalipeleka neno la Mwenyezi Mungu kwa watu, tunapenda kuona kwamba lile neno linazaa matunda, lakini lazima tuandae. Inatuonyesha kuwa ni watu ambao walisikia neno la Mungu, lakini sio kulisikia tu, walilifanyia kazi. Kumbe na sisi lazima tuwapelekee neno la Mungu, na tukishawapelekea hilo neno la Mungu, basi tuone kwamba hilo neno la Mungu linafanya kazi katika maisha yao. Huko ndiko kuzaa matunda yaliyo mazuri. Ndugu zangu, kuzaa matunda mazuri lazima tutumie yale tulionayo, tutumie vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuna udongo ulio mzuri ambao Mwenyezi Mungu ameweka kati yetu. Hebu tuutumie ili uweze kuzaa matunda yaliyo mazuri. Kila mmoja aweze kutumia kile alicho nacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ili uweze kuzaa matunda kwa watu. Watu waweze kuona kwamba kwa hiki ambacho anakifanya mtu fulani, na mimi naiga yale ambayo anayafanya yaliyo mazuri, na hapo tutakuwa tumezaa matunda. Kila mmoja atakuwa amezaa matunda yaliyo mema, na huo utakuwa udongo ulio mzuri. Mpendwa, mimi na wewe ni aina gani ya udongo kwa huyu mpanzi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo? Kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, mimi ni aina gani ya udongo? Hivi udongo wangu huu, mbegu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameipanda ndani yangu, inakauka kwa ajili ya nini? Kwa nini inakauka? Lakini je, inamea? Je, ikishamea inaendelea kuzaa matunda au inabaki hivyo hivyo na kukauka kwa sababu imekuta jiwe na haiwezi kumea tena? Lengo ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi ni kutaka tuzae matunda yaliyo mazuri kulingana na vipaji mbalimbali alivyotujalia. Ndugu zangu, tumuombe Mungu aweze kutujalia neema zake ili tuziongoze ili ziweze kutuongoza katika kupokea na kuliishi hilo neno ambalo amelipanda ndani yetu, na hivyo kuwafanya wengine, lakini sisi wenyewe kuwafanya sisi wenyewe pamoja na wengine waweze kubadilika na kuzaa matunda yaliyo mema. Nawashukuru sana. Tumwombe Mungu aweze kutujalia tuweze kutimiza majukumu yetu Kila wakati, na hivyo kuweza kuzaa matunda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo.